Nimekuja kumkabidhi hizi hela, ikiwa mwanzo hii ninayomkabidhi hapa ni shilingi milioni 4 za Kitanzania, 4 million Tanzania shilling. Na hapa pia kuna pesa zingine ambapo kwamba ni sawia na 3,600,000, 3,600,000. Wallahi pesa aliyopata ni shilingi 8,560,000 za Kitanzania. Walillahi alhamdu wal minna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ikiwa leo ni Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2022. Saa hii ni saa 4 kasoro dakika 10 usiku, nikiwa hapa Tanga, mtaa wa Mwakidila. Nimekuja kwa mara nyingine, naweza sema ni mara ya tatu kukutana tena na mzee Dati babake Abdillah, na nimekuja kumletea amana ile ambayo kwamba bado kuna wale watu ambao kwamba wamesema mzee ametusikitisha sana, hata kama amesaidika, lakini sisi bado hatufurahiki mpaka na sisi tutume chetu. Mzee ana mtihani mkubwa, lakini hivyo hivyo ameonyesha huruma na ukarimu na kuwajali wengine, pamoja na kuwa yeye anahitajika kusaidika zaidi. Alhamdulillah, amana ya kwanza ni amana iliyotoka kwa mama wa Kiislamu ambao kwamba wako Sweden wakiongozwa na Ummu Luqman. Wameweza kunitumia amana yao, nayo ndio hii hapa nimemletea mzee Ali, mzee Dati babake Abduli, nayo ni shilingi 666,000 za Kitanzania, 666,000 za Kitanzania. Hiyo ni amana ya kwanza. Ama amana ya pili nimeweza kupata kwa wale wahisani ambao kwamba wanatuma 1000, 2000, 500, 200, shilingi 50. Kila mmoja anatuma kulingana na uwezo wake vile amejaliwa, lakini haba na haba hujaza kibaba. Walillahi alhamd. Nimekuja pia kumletea hii amana ya pili ni shilingi 684,000, 684,000. Shika zote kiujumla itakuwa ni shilingi 1,350,000 hela za Kitanzania. 1,350,000 hela za Kitanzania. Ukizirudisha kule kwetu Kenya ni sawia na shilingi 75,000 pesa za Kenya, 75,000. Hiyo ndo amana ambayo kwamba nimependelea isipite siku ya leo au usiku wa leo mpaka niwe nimemfikishia mzee wetu mzee Dati babake Abduli. Naam, nitampatia nafasi ili apate kutoa neno la shukrani.
Salamu alaikum. Nashukuru kwa wote wale walionisaidia katika nafasi hii, lakini mimi sina cha kuzungumza isipokuwa tunawaomba kwa Mwenyezi Mungu wawe na moyo huo wa kusaidia, sio mimi, tuna mpaka kwa wengine. Mwenyezi Mungu atuombee, atuondolee maradhi na tuepushe na maradhi, atupe afya njema. Salamu alaikum.
Wa alaykum salam, amin ya rabbal alamin. Wallahi, haki ya Mungu, wewe ambao kwamba umetoa, jua ya kuwa hujatoa, umejiwekea. Wewe ambao kwamba umetoa, jua ya kuwa haujapunguza, umejiongezea. Kweli pesa utakaoketi nao wewe utaitumia kwa njia yoyote na itapotea na itatumika, lakini iwapo utampatia Mola wako na uwekeze kwake, bila shaka pesa hiyo itakuwa na thamani zaidi na itakuwa na manufaa kwako duniani, kaburini, akhirani, na pesa hiyo itakusaidia zaidi. Ibakie tu katika fikra yetu kwamba tajiri na maskini sote tukiingia kaburini tunatamani turudi duniani, na sote wengi wetu hatutatamani turudi duniani ili tuswali au tufunge au tuhiji au tufanye lingine lolote, isipokuwa tutatamani kutoa sadaka. Ndo Allah anasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akum min as-salihin. Natoa ile katika ile mali tulioruzuku, toeni sadaka kabla haijawafikieni kifo, ili nafsi sije kasema leo utanichelewesha muda mchache ili nipate kutoa sadaka. Waliokuwa kaburini wanatamani warudi duniani watoe sadaka na wala hawawezi pata wanachokitamani. Wewe uko duniani uko na fursa ya kuweza kutoa sadaka, basi usiwe mzito ukashindwa kufanya kile ambacho kwamba maiti wanatamani Wakati wewe uko na fursa hiyo na uko na uwezo huo, uko na njia hiyo, toa sadaka yako kwa njia yoyote. Hata kuitizama hii video kwa kutumia wakati wako umechangia kwa sadaka. Hata kuisambaza hii video kwa kutumia muda wako, bundle zako, umechangia kwa sadaka. Kikubwa tuwezi walipa kwa makubwa mnaoshirikiana na mimi mkayafanya. Mimi najua nimepata kitu kikubwa hata kushinda kile alichopata mzee Dati babake Abduli, na kitu chenyewe ni uaminifu wenu kuweza kutuma hela zenu. Uaminifu ni kitu kina thamani kushinda pesa ambayo kwamba tumempatia mzee Dati. Kikubwa tunamwomba Allah tabaraka wa taala watakabalie wale wote ambao kwamba wametoa, na wale ambao kwamba walitamani watoe na Allah hajawezesha, tunamwomba Allah wafanyie wepesi, siku nyingine, mara nyingine waweze kutoa. Na wale ambao kwamba wameshatoa watambue amali inayopendeza zaidi kwa Allah ni pale mtu kudumu na ile amali, hata kama ni chache, lakini adumu nao kila siku. Kwa hiyo usichoke, kama vile Allah achoki kukupa, na wewe usichoke kuwapa waja wa Allah, kwani njia pekee ya kupewa na Allah ni pale utakapowasaidia waja wa Allah waliokuwa maskini, madhaifu na wagonjwa na wajane na mayatima. Allah tunamuomba wabariki nyote nyote, awasalishie kila la kheri. Wenye magonjwa Allah waponye, na waliokuwa na watoto Allah wajalie watoto wema, wasiokuwa na watoto Allah waruzuku watoto wema, waliotanguliwa na wazazi wao makaburini Allah warehemu na waweke pema palipo na wema peponi, na wale ambao kwamba wazazi wao wako hai Allah asiwachukue isipokuwa baada ya kuwaridhia, na Allah tumiminie rehema zake na asituchukue kwenda kwake isipokuwa baada ya kuturidhia, na aturuzukie husnul khatima inda almaut. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.